Tunakubaliana? Ya pili, tukakubaliana ya kwamba lazima tushughulikie kilimo, na njia ya kushughulikia kilimo ni kuhakikisha kwamba kilimo inalipa pesa kwa mkulima na inatusaidia kuzalisha chakula tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, tumeteremsha bei, imefika 3,500 this year. Mimi natangaza nikiwa hapa vile nilisema juzi, sasa tutatoa kutoka 3,500 mpaka 2,500, ndio wakulima wawe na uwezo ya kuzalisha chakula. Tunaelewana jameni? Negwo kana tigwo? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kirinyaga ya kwamba wale watu ambao wanasema ati kuvaa sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga itateremka chini, wale wanataka kupimwa akili. Nikuulize wewe mtu ya hapa Kagio, ati uweke sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka chini? Sio, ni ujinga kubwa sana. So mimi nataka niwaambie tutashikilia wakulima wetu na sio wa chakula peke yake. Nimekubaliana na waziri wangu Alice, watashirikiana na gavana wenu. Maji ambayo tuliweka Thiba Dam, tulisema tunataka kuongeza shamba ambayo tutazalishia mchele by 10,000 acres, na tuko na pesa ya kusaidia ndio tutengeneze mifereji, tutengeneze canals, ili Mwea hii ambayo inajulikana, Kirinyaga ambayo inajulikana kwa kuzalisha mchele, tuongeze mazao ya mchele by another 10,000 acres, kwa sababu sasa tuko na maji ambayo tumeshughulikia hapa katika Thiba Dam. Nyinyi watu wakulima wa hapa Kirinyaga mtafanya bidii, mtatusaidia kuzalisha hii mchele ndio tuwe na chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka niwahakikishie tuko na mbolea ya kutosha, na nitahakikisha kwamba hiyo bei nitaangalia tena. Nataka niende nipime, nivalie miwani, nione kama hiyo bei inaweza kushuka, si ndio? Ama namna gani? Vile vile tumekubaliana ya kwamba lazima tupange mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa hapa Kagio muko? Vijana wa Kirinyaga muko? Tumekubaliana. Mimi narudi hapa Jumatano, on Wednesday. Mimi nitakuwa hapa kuanzisha mpango wa low cost ama affordable housing, kwa sababu katika mpango yetu tulisema tunataka kutumia affordable housing kuzalisha ajira milioni 1 Kenya. Vijana wa Kenya milioni 1 wapate ajira kwa sababu ya mpango yetu ya affordable housing. Tumeanzisha sehemu ingine, tunakuja hapa kuanzisha yetu ya Kirinyaga Wednesday. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kirinyaga ya kwamba hiyo mpango ambayo tunataka hapa Kirinyaga, tunahitaji manyumba 20,000. Tunahitaji vijana karibu 50,000 watakaotusaidia kwa mambo ya affordable housing. Vijana wa Kirinyaga, mko tayari tufanye hiyo mpango pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Si tulikubaliana wera ni wera. Mkipata ya plumber si mtafanya? Mpate ya electrician si mtafanya? Ya carpenter si mtafanya? Ya mason si mtafanya? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera? Ama tulisemaje? Tulisema wera? Tulisema wera? Sasa tumejipanga, tunakuja kuanzisha hapa Wednesday, kwa sababu kule Nairobi nimetengeneza budget na nimesema sisi ambao tunapata mshahara kubwa tutatoa pesa kidogo tuweke mpango ya housing ndio ajira ya hawa vijana ipatikane. Iko makosa sisi tukitoa pesa vijana hawa wapate ajira? Ndio wale wakora wengine wanajaribu kutupinga. Tunaelewana? Lakini tutatembea pamoja hiyo safari. Vile vile tumekubaliana tutapanga pia ajira ya hawa vijana. Kila ward tunaweka ICT hub, every ward, ili tuhakikisha kwamba kupitia kwa mtandao ile inaitwa digital jobs, every MP wafanye kazi na every MCA, tuwe na digital hub in every ward, Ndio tuwe na vijana 300 400 ambao tutawapanga na ajira kila ward katika hiyo mpango ya digital jobs. Tumetafuta kazi Marekani. Rais wa kutoka kule Ujerumani amekuja hapa, ametuuliza anahitaji wafanyikazi 400,000. Rais wa kutoka kule Canada, Prime Minister anakuja hapa Kenya, tumekubaliana na yeye. Prime Minister wa kutoka Japan amekuwa hapa Kenya, tumekubaliana na yeye. Prime Minister wa Singapore amekuwa hapa Kenya, tumekubaliana na yeye. Tunataka hawa vijana wetu. Ni makosa vijana wanamaliza shule alafu wanahangaika barabarani. Ni jukumu letu kuwapangia ajira. Jameni, mniruhusu nipange ajira ya hawa vijana waweze kupanga mambo yao, tuende mbele, ama namna gani? Na ndio kwa hii budget mimi nataka niwaambie watu wa Kagio, kwa hii budget wengine wanapinga. Mimi nimesema kwa hii budget hatutaki tena kuagiza ile mali yote ambayo inaweza kutengenezwa hapa Kenya. Hatuwezi tena kuleta kutoka Ulaya ama China ama Marekani. Hiyo mali yote tutatengenezea hapa Kenya. Mambo ya furniture tunasema tutatengeneza Kenya, simiti tutatengeneza Kenya, chuma tutatengeneza Kenya, samaki tutavua ya Kenya, ama namna gani? Sasa niwaulize, iko makosa tukisema hawa vijana wetu watutengenezee hiyo mambo yote? Mnataka tuendelee ati kuagiza ati kitanda? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kagio hapa, tunaileta kitanda kutoka Marekani ama China? Sio ni ujinga ama ni ukumbavu? Niwaulize, kwani sasa kitanda si ni nini inahitajika? Si ni mbao na randa na sijui msumeno na nyundo na msumari, si kitanda iko tayari? Sasa hiyo ni kitu ya kwenda kuletwa kutoka Marekani kweli? Alafu watu wengine wanapinga finance bill. Mimi nimesema wapende wasipende, mambo ya kuleta furniture kutoka nje hapana. Hawa vijana watatengeneza furniture, na kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hawa vijana, alale chini. Apotee. Ama namna gani bwana? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kwani imesemekana ndio usingizi ipatikane lazima kitanda itoke Marekani? Kwende kabisa, hapana. Hiyo maneno nimekataa. Sijui kama tunaelewana, lakini nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi ama hamuko tayari? Mnataka tuendelee kuagiza vitu kutoka nje jameni, ambayo inaweza kupatikana hapa Kenya? Hiyo ndio tumekataa na ndio tumepinga na tumesema ya kwamba kuanzia leo kwenda mbele. Na mimi nataka niwaambie, hata hii viatu hii tunavaa hii ambaye saa hii inanunuliwa sijui kutoka wapi, na tuko na ng'ombe na tuko na mbuzi na tuko na kondoo, ngozi yetu inakuliwa na umbwa, alafu tunaenda kununua viatu imetengenezwa na ngozi ya watu wengine. Nimewapatia miaka 2. Baada ya miaka 2 hakuna viatu inatoka nje tena, tutakuwa tunatengeneza viatu yote hapa Kenya. Ambaye imetengenezwa Kenya atembee mguu tupu, hakuna shida. Iko shida? Iko shida jameni? Si tunataka hawa vijana wapate ajira? Kwani mnafikiri ajira itatoka wapi? Si lazima tupange ndio ajira ipatikane? Vile vile ndio nimesema hapa Sagana, mliona tumeweka special economic zone hapa Sagana. Tunataka kujenga hapa Sagana mahali tutaweka factory, mahali tutatengeneza viatu, mahali tutatengeneza mazao mengine, tutatengeneza nguo, tutatengeneza mambo ya chakula, tuweze kuexport iweze kwenda nchi zingine kama vile Marekani. Hapa Sagana hapa nataka ajira ipatikane kama sio 20,000, 30,000. Na nimemwambia Moses Kuria na yuko hapa, mimi sitaki mchezo mpaka ipatikane ajira hapa Sagana. Ama namna gani watu wa Sagana? Na Moses amekubali, yuko hapa, si ndio Moses? Amekubali, amesema hiyo kazi anapanga. Si muliona tulitangaza? Na tuko kwa budget mwaka huu hapa tuko na pesa bilioni 1 ya kuanzisha hiyo kazi. Na mimi nataka before the end of the year tukuje tufanye ground breaking, ndio tuanze kujenga, hawa vijana waanze kujipanga na ajira. Hata na sisi ile mambo tunaleta kutoka nje, hata na sisi tu export ipatikane kule Marekani na ipatikane sehemu zingine. Ndugu zangu watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Neguo kana tiguo?
Hiyo ndio tutabadilisha naye Kenya hii. Kenya hii tunabadilisha kwa mipango, kwa miradi ya maendeleo. Haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, na haiwezi kubadilisha kwa maandamano, ama haiwezi kubadilisha watu kuvaa sufuria kwa kichwa. We are going to change it differently. Tumekubaliana jameni? Mnasema twende hiyo barabara, tusukume kabisa, tupange ajira ya hawa vijana, Kenya iweze kusonga mbele. Pia mambo ya matibabu tumekubaliana na gavana wenu. Mambo ya matibabu tunaanza bottom tukienda up. Tumesema mambo ya community health promoters. Huyu Governor Ann atawalipa pesa nusu, mimi nitalipa pesa nusu. Na tumesema ya kwamba kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja, atakuwa anawatembelea, anapima pressure, anapima sukari. Kama uko na homa akupatie Piriton kabla hujaenda hata hospitali. Sijui kama tunaelewana jamani. Hakuna haja ya kwenda kuleta msongamano hospitali na ni homa tu. Hii homa tunaweka, tunatafuta daktari anakuja anamaliza na wewe hapo nyumbani unaendelea na kulima. Ama namna gani jameni? Neguo. Tuko pamoja? Neturaiguithania. Mnasema tupeleke Kenya mbele. Ndio nimesema wale jamaa wanatusumbua na maandamano. Mimi nimewaambia maandamano haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kuharibu mali, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnataka hawa watu watuharibie biashara yetu? Mimi niwakalie ngumu ama mnasemaje? Niwakalie ngumu? Nimewaambia wajaribu tena watakiona. Ama namna gani? Sisi tunataka Kenya ya amani. Sisi ni nchi ambayo tunaheshimu sheria. Sisi ni nchi ya amani. Sisi ni nchi ya kufuata katiba na sisi ni nchi ya kupanga mambo ya demokrasia. We will not accept to be taken back into the politics of violence. We have said enough is enough. There will be no more violence in the Republic of Kenya. And in our political dispensation, discourse and equation, violence will not be one of the variables. Kila mtu ajipange na sera, ajipange na ideas, ajipange na policies. Twende kwa wananchi. Wananchi hawa ni werevu, watatuamua. Na tulimaliza uchaguzi ama namna gani? Unajua hawa watu wamezoea mambo vibaya, wanajaribu kutuletea vitisho. Walisukuma mzee Moi mpaka wakapata cooperation, wakasukuma mzee Kibaki mpaka wakapata nusu mkate, wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii hakuna handshake, hakuna mambo hiyo ingine yote. Hii ni ya wananchi wa Kenya, ama namna gani? Si tulimalizana na mambo ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, ama namna gani? Na mambo ya handshake tulikataa, mambo ya nusu mkate tulikataa, mambo ya cooperation tumekataa. Ile kazi iko sio ya kupanga tena vile viongozi watagawana. Saa hizi ni vile tutafanyia kazi hawa wananchi, tupange ajira, tupange kilimo, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Ama namna gani watu wangu? Neguo. So tumekubaliana tuendelee namna hiyo. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana tutatembea namna hiyo. Basi.